Nimekuta vibanda kimeshaanguka, hamna kitu, sikuokoa kitu chochote.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nani mamalishe.
Nini ambacho umepoteza?
Nimepoteza vyombo vyote vilivyokuwa humo ndani, vyakula na mameza yote, yani kila kitu nimepoteza, vyombo vyote.
Katika uokoaji wa kutoa vile vitu ndani sasa, kabla moto haujafika pale, ndo hatima yake vile vitu vilivyokuwa nje pale nimeviweka wakati natoa ndani. Wakati namalizia vile vilivyomo ndani, ndo nikakuta lile sufuria la nyama. Sasa watu ambao walikuwa wameshakusanyika wameshachukua, ikabidi nikaona kwamba sio tatizo, kikubwa vyenye ambavyo vilivyookoka na vyenye ambavyo viko kwenye usalama vina thamani kuliko vyenye ambavyo walivyochukua.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepambana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilikuwepo katika eneo hilo. Tumeshirikiana pamoja na wananchi. Vibanda 9 vimeteketea wafanyabiashara hao, lakini kuna vibanda 8 ambavyo vimeokolewa pamoja na mali zake. Licha ya kuokoa mali hizo na vibanda hivyo 8 vilivyookolewa, lakini kuna nyumba jirani ambayo ni mali ya mamlaka ya bandari pia imeokolewa, haijapata madhara. Pamoja na mali zingine kuwa jirani, kuna kituo cha mafuta ambacho kinajulikana kwa jina la Fuel Master pia na chenye kiko jirani hakijapata madhara, kimeokolewa pia. Chanzo inasemekana kwamba kulikuwa na jiko kwenye baadhi ya vibanda hivyo vilivyokuwa vimeteketea. Jiko hilo lilikuwa limeinjika maharage. Kwa kipindi hicho mhusika hakuwepo, na ndipo baadaye moto ukawa umetokea pamoja na kuweza kuenea katika vibanda vingine ambavyo pia vimekwisha kuvielezea kwamba vimeteketea. Kwa hiyo ndugu wananchi na wanahabari, chanzo bado tunaendelea kukifuatilia ili kuweza kubaini uhalisia zaidi, na taarifa nyingine zaidi tutaendelea kuzitoa kadiri ya taarifa zinavyopatikana. Katika upande wa majeruhi inavyosemekana kuna mwenzetu mmoja amepata majeruhi, mfanyabiashara mmoja inavyosemekana kwa taarifa za awali, ambapo ameshapelekwa eneo la matibabu kupata matibabu zaidi. Baada ya kupata taarifa kamili, ndugu wananchi na wanahabari, tutazileta kwenu.
Yes, kwa majina naitwa Mrisho Hamisi Mwamba, ni diwani kata ya Kibirizi. Tumepoteza vitu vingi, sina kama mliona usalama kwa nafuatilia kwenye swala la kuandika, kwa hoji, na nahisi mpaka kesho asubuhi sisi wengine tutakuwa tushajua vitu gani wamepoteza na wamepoteza shilingi ngapi, vitu vya thamani ya shilingi ngapi. Kwa hiyo mpaka kesho taarifa itakuwa tushaipata sisi wengine.